Jambo la pili ambalo linakwenda kujenga msingi wa imani kwenye maisha yako. Kumbuka, imani ndio msingi wa ushindi katika ulimwengu huu. Sasa kitu cha pili ambacho kinajenga imani kwenye maisha yako ni wewe kutambua kwamba hakuna mtu anayeweza kukuzuia usifikie ndoto yako isipokuwa wewe mwenyewe. Ni muhimu sana. Yoshua 1 ule mlango wa Yoshua 1 ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi, Mungu alikuwa anaongea na mtumishi wake Yoshua, anamwambia hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako au mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo kwenye maisha yako ukishaanza kuelewa ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuharibu ndoto yako, hakuna mtu anayeweza kuzuia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kustawi, inakubadilisha sana na imani inachukua nafasi, ndipo ushindi unaanza kupatikana kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza na ule mstari wa 6, Mungu alikuwa anaendelea kusema na Yoshua, anamwambia hivi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Ukifuatilia haya maneno unaona kabisa Mungu alikuwa anajenga imani kwa Yoshua. Kwanza atambue kwenye maisha yake hakuna mtu anaweza kuzuia asifikie ndoto ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yake isipokuwa ni yeye mwenyewe. Lakini ya pili, atambue ya kwamba kuna vurugu, kuna vitisho vya kutaka yeye asahau kwamba tayari Mungu ameshampa uweza ndani yake ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuzuia ndoto isitimie. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako unapoona vurugu, tambua hiyo message inataka kukusaulisha nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako ya kusonga mbele, ili uache kusonga mbele uharibikiwe. Ndio siri iliyokuwepo. Lakini unapotambua ya kwamba kwenye maisha yako kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako hakuna mtu awezaye kuzuia, hakuna mtu awezaye kukiharibu isipokuwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiona mambo yanaharibika, ndani yako itajengeka tabia ya kujua tatizo ni mimi. Kwa hiyo utakwenda mbele za Mungu kutaka kujua wapi nimekosea, kwa sababu kwa namna ambavyo Mungu amekusudia mimi ni kufanikiwa tu, kuna mahali hapajakaa vizuri. Kwa hiyo uoga au hofu ni zao la kutotambua kuwa umeamriwa usiogope, na hakuna kitu cha kukuzuia kufikia malengo. Hiyo ni ishara. Kwa hiyo unapotambua hili jambo inakusaidia sana kuwa shujaa, kuwa jasiri. Vitisho vyovyote vitavyokuja kwenye maisha yako havitakuwa vitisho. Utajua kwamba huu ni ujumbe kutaka kunisaulisha. Kwa uzipi nafasi kwenye maisha yako.
Ukisoma kile kitabu cha Ayubu, Ayubu alikuwa na maneno mazito sana pale. Anasema hivi, Ayubu 22 ule mstari wa 28 anasema hivi, nawe utakusudia neno, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Yaani wewe utakusudia jambo, na hilo jambo utakalokusudia inaweza kuwa ni mpango wa biashara, inaweza kuwa ni mpango juu ya watoto wako, inaweza kuwa ni mpango juu ya kilimo na kadhalika na kadhalika. Anasema hilo jambo likishathibitika machoni pa Mungu, hilo jambo lazima liwe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kuzuia wewe usifikie malengo. Ndipose imani inaposimama. Kwa hiyo hili ni tofali la kujengea imani yetu, kwamba siku zote kwenye maisha yako, kumbuka, hakuna kitu cha kukuzuia usifikie kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo litakusaidia sana imani yako kuimarika ni kutambua kuwa hakuna silaha ya adui inayoweza kuharibu maisha yako. Kutambua hakuna silaha ya adui inayoweza kuharibu maisha yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 54 na ule mstari wa 17, Biblia inasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo Mungu anatuthibitishia kabisa ya kwamba kwa namna ambavyo Mungu ametutengeneza, hakuna silaha itakayoinuka juu yetu ikaweza kufanikiwa. Hakuna. Ile hali ya kuelewa kwamba hakuna silaha inaweza kufanikiwa kwenye maisha yako inakubadilisha sana. Imani yako inakuwa thabiti na utaanza kuona ushindi kwenye maisha yako. Alafu anasema hakuna ulimi, kuna maneno yanasemwa, lakini unapokuwa na imani, unapoelewa sasa kwamba waseme watakavyosema, lakini hayana nguvu juu ya maisha yako. Kwa yale maneno hata yakisemwa hayawezi kukugusa. Kwa nini? Kwa sababu imani ndio inaoshinda ulimwengu. Imani ndio inashinda ulimwengu. Kwa hiyo hata maneno yako utakuwa unazungumza sawa sawa na uelewa wako juu ya kile ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako. Inajenga tabia gani? Kwanza itakujengea tabia ya kuelewa kwamba wewe umezungukwa na ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Hii tabia ya kuelewa kwamba umezungukwa na ulinzi wa Mungu kila mahali inazuia adui kupata nafasi katika maisha yako. Kutambua kwamba hakuna kitu cha kuzuia usifikie malengo yako inatengeza tabia nyingine ya kuelewa kuwa silaha za Mungu zina nguvu kuliko za adui. Ule uelewa kujua tu kwamba, au ile tabia inaumbika ndani yako kwamba silaha za Mungu wangu ni kubwa kuliko silaha za adui, inamdhoofisha adui yako. Kusoma kile kitabu cha Isaya 54 Na mstari wa 15 Biblia inasema hivi: tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Umemsikia Mungu anavyozungumza kwamba yamkini watapanga vikao vya kukuangamiza, yamkini watapanga vikao vya kuua biashara, yamkini watapanga vikao vya kutaka kuondoa maisha yako hapa duniani. Lakini nakwambia hivi, kama Mungu hajakubaliana na huo utaratibu wao, hakuna kitu kitatokea kibaya kwenye maisha yako. Hakuna, hakuna, hakuna. Imani yetu ndio inaushinda ulimwengu. Ulimwenguni kuna vurugu nyingi, lakini pale tunapoelewa na kukubali, tutaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni kushauri, tunza chakula hichi, sikiliza na kusikiliza. Kuna namna Mungu atafanya kwenye maisha yako. Zile hali za hofu zitaondoka kwenye maisha yako na ushindi utakuwa mkubwa siku zote. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, maisha yako yawe ya mafanikio. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.